Ni siku ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Huu ni wakati muhimu katika demokrasia yetu ambapo wananchi watapata fursa ya kuchagua wenye viti wa vijiji, wenye viti wa vitongoji, wenye viti wa mitaa pamoja na wajumbe wa halmashauri za vijiji na wajumbe wa kamati za mitaa watakaowakilisha maslahi yao katika ngazi za serikali za mitaa. Natoa shukrani nyingi kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kuimarisha demokrasia ya nchi yetu kwa vitendo na kutangaza siku ya tarehe 27 Novemba 2024 kuwa ni siku ya mapumziko ili Watanzania wapate nafasi ya kushiriki fursa hii adhimu ya kupiga kura. Ndugu wanahabari, niko hapa kutoa shime kwa Wanadodoma wote wajitokeze kwa wingi kupiga kura ili kuhakikisha sauti zao zinasikika na kwamba wanaweza kuchagua viongozi wenye uwezo wa kuleta mabadiliko chanya katika jamii. Na hapa niwaambie wananchi, waliposikia siku ya mapumziko, wengine wanaweza wakasema ni siku ya kulala nyumbani. Hii ni siku ya kwenda kupiga kura. Kwa hiyo tutakachopumzika ni shughuli zetu za kila siku za kwenda ofisini, lakini tunatakiwa tuende kupiga kura. Ndugu wanahabari, umuhimu wa uchaguzi huu haupaswi kupuuzwa, kwani viongozi wa serikali za mitaa, yani wenye viti wa vijiji, wenye viti wa vitongoji na wenye viti wa mitaa, wanabeba dhamana kubwa kutokana na majukumu yao. Na hapa nitayataja majukumu machache ya viongozi hao wa msingi. Kwanza, kutunza rejista ya wakazi wa maeneo yao na nyaraka nyingine muhimu zinazohusu maendeleo yao pamoja na kumbukumbu za vizazi na vifo. Pili, kusimamia shughuli za ulinzi na usalama wa watu na mali zao wanaoishi katika maeneo yao. Tatu, ni wawakilishi wa maeneo yao katika kamati za maendeleo ya kata. Yaani kama hatuna zahanati, hawa ndio wanaoenda kusema kwenye kata kipaumbele cha kijiji chetu cha mtaa wetu ni zahanati na vitu kama hivyo. Lakini nne, hawa wanatumika kusuluhisha migogoro midogo midogo inayoweza kumalizwa bila kufikishwa katika mabaraza ya kata au mahakama. Tano, viongozi hawa kwa kushirikiana na halmashauri za wilaya, miji, manispaa na majiji huweza kutatua kero katika maeneo yao. Sita, kusimamia na kuhamasisha wakazi wa maeneo yao kufanya shughuli za kujitegemea. Madarasa hayatoshi katika kijiji, katika mtaa. Hawa wanahamasisha wananchi, tuanze kujenga msingi, tuende kuta, tujenge madarasa kwa ajili ya watoto wetu na vitu kama hivyo. Saba, kuhamasisha elimu ya watu wazima katika maeneo yao. Nane, kusimamia uhifadhi wa mazingira, hususan kutunza vyanzo vya maji pamoja na usafi wa mazingira. Nane, kusimamia swala zima la afya ikiwa ni pamoja na utekelezaji wa kampeni dhidi ya magonjwa ya kuambukiza na yale ya mlipuko. Tisa, kufuatilia na kuhakikisha kuwa kila mtoto mwenye umri wa kwenda shule anapata nafasi na kudhibiti utoro. Lakini pamoja na hayo niliyotaja kwa uchache wake, yako majukumu mengi zaidi ya hayo ambayo nimetaja, lakini nimetaja tu kwa mfano majukumu muhimu ambayo yanatupelekea sisi Watanzania na Wanadodoma kuona ulazima na umuhimu wa kuchagua viongozi hao. Ndugu wanahabari, napenda kutumia fursa hii kusisitiza kuwa ni muhimu kwa kila mwananchi kujitokeza kupiga kura hata kama kijiji chake, kitongoji chake au mtaa wake kuna mgombea mmoja tu. Ni lazima akapigiwe kura, kura ya ndio kwa mgombea anayekubalika au kura ya hapana kwa mgombea ambaye haumkubali. Ndugu wanahabari, idadi ya wakazi wa Dodoma watakaopiga kura ambao walijiandikisha katika uchaguzi huu wa serikali za mitaa ni 1,712,472. Vituo vya kupigia kura vitafunguliwa saa 2 asubuhi Na vitafungwa saa 10 jioni. Sisi mkoa wa Dodoma tumejipanga kuhakikisha kuwa uchaguzi unafanyika kwa haki na demokrasia. Tumejipanga kuhakikisha kuwa kunakuwa na usalama wa kutosha wakati wote wa uchaguzi. Nitoe rai kwa wananchi wote tuhakikishe kuwa tunalinda amani na usalama wa mkoa wetu wakati wote wa zoezi hili la uchaguzi na hasa la kupiga kura siku ya kesho. Wananchi wanashauriwa kujitokeza mapema ili waweze kupata fursa ya kupiga kura bila kusubiri kwa muda mrefu. Kwa mara nyingine, ninawasihi wakazi wote wa mkoa wa Dodoma wenye sifa ya kupiga kura washiriki kwa vitendo katika uchaguzi huu muhimu ili kuimarisha demokrasia yetu na kujenga jamii imara. Kila kura ni muhimu na kila kura ni ya thamani. Serikali za mitaa, sauti ya wananchi, jitokeze kushiriki uchaguzi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.